Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Afisa mmoja wa polisi ameripotiwa kupigwa risasi na kuuawa huko Goma katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wakati wa makabiliano na waandamanaji ambao walitakiwa kutofanya shughuli yoyote kupinga uhalifu unaoendelea katika eneo hilo. Waandamanaji wamevamia barabara kuu kuanzia majira ya saa 11 alfajiri siku ya jana tarehe ya 20 mwezi wa 12 mwaka 2021, wakichoma moto matairi na kuweka vizuizi vya mawe barabarani, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Polisi wakafyatua risasi za moto na kutumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji katika makabiliano hayo kaskazini mwa mji, na afisa mmoja wa polisi akaripotiwa kuuawa. Mwili wake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Goma. Katikati ya jiji, benki, maduka na soko kuu vimeripotiwa kufungwa na shule zikiendelea kuwarudisha wanafunzi nyumbani. Vuguvugu la vijana huko katika eneo la Goma zimetoa wito kwa wakazi katika mji wa Goma kusalia nyumbani na kutojihusisha na shughuli yoyote kwa siku ya Jumatatu kupinga kuongezeka kwa uhalifu. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeongezea muda wa mwaka mmoja ujumbe wake nchini DRC MONUSCO na kuwataka walinda amani kuelekeza nguvu yao huko kaskazini mashariki mwa nchi hiyo sambamba na kufanya operesheni za pamoja na vikosi vya taifa hilo, yani FARDC. Katika kikao cha pamoja, baraza hilo limejadili mapendekezo kadhaa yaliyochapishwa katika azimio nambari 2612 yaliyoandaliwa na Ufaransa kabla ya kupitishwa kwa kauli moja na wanachama 15 wa baraza hilo la Umoja wa Mataifa. Mojawapo ya kipengele kilichojadiliwa kwa undani wake ni kwamba hadi Disemba 20 mwaka 2022 MONUSCO itakuwa imehakikisha imebaki na wanajeshi 14,160 na maafisa wa polisi 2,001. Wanajeshi wake wa kulinda amani walioko mikoani, hasa katika mkoa wa Tanganyika kusini mashariki mwa taifa hilo, wataondolewa katikati ya mwaka wa 2022 na kuunganishwa na vikosi vya umoja huko katika eneo la Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, majimbo matatu ambayo yanaendelea kushuhudia kuzorota kwa hali ya usalama kufuatia kuwepo kwa makundi yenye silaha. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia limesema ipo haja ya kuheshimiwa kwa haki za kibinadamu na sheria za kimataifa za kibinadamu, na sasa limesisitizia swala la kushirikishwa katika operesheni za pamoja za vikosi vya jeshi la Kongo, ikiwa ni pamoja na brigedi yake kuingilia kati. Katika taifa la Burundi, tume ya ukweli ya haki na maridhiano iliyoundwa mwaka 2014 kuchunguza chanzo cha migogoro katika nchi hiyo, katika ripoti yake kimebainisha kuwa chini ya utawala wa Rais Michael Michombero kulifanyika mauaji ya kimbari dhidi ya kabila la Wahutu mwaka 1972. Tume hiyo ya maridhiano ambayo imewasilisha ripoti yake siku ya Jumatatu Disemba 20 kwa mabunge yote mawili nchini Burundi imebainisha kuwa mojawapo ya matukio mabaya zaidi ya mauaji ya kikabila katika taifa hilo ambalo yalianza mwishoni mwa mwezi April mwaka 1972 kama mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa kabila la Wahutu katika mwaka huo wa 72 hadi mwaka 1973. Wahutu ndio ambao wanashikilia madaraka. Mabunge yote mawili yameidhinisha ripoti hiyo kwa vifijo na nderemo. Tume ya Ukweli ya Maridhiano, yani CVR, ambayo imeundwa mwaka 2014 ilikuwa na kazi ngumu ya kuchunguza uhalifu uliofanywa katika nchi hiyo tangu mkutano wa Berlin wa mwaka 1885 hadi mwisho wa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2008. Lakini tume hiyo imezingatia uchunguzi wake katika kipindi hiki kisichoeleweka. Ripoti imewasilishwa kwa mabunge yaliyokutana ikiwa na zaidi ya kurasa 5,000 ambazo ni muhtasari wa miaka ya uchunguzi iliyolenga zaidi kile ambacho watu wa kabila la Warundi wanakiita matukio 72 ya tarehe ambayo inaenda na mojawapo ya matukio mabaya zaidi ya mauaji ya kikabila katika taifa hilo. Taifa la Japan limewanyonga wafungwa watatu ikiwa ni mara ya kwanza kwa kuhukumu aina hiyo kutekelezwa ndani ya miaka miwili, huku serikali ikisema ni muhimu kuendelea na adhabu ya kifo kwa kuwa uhalifu bado unaendelea.
Msemaji wa Wizara ya Sheria ameliambia shirika la habari la AFP kuwa mmoja kati ya watu walionyongwa amefahamika kwa jina la Yasutaka Fujirisho mwenye umri wa miaka 65 aliyetumia nyundo na kisu kumuua shangazi yake wa umri wa miaka 80, binamu zake wawili na watu wengine wanne mnamo mwaka 2004 nao pia waliripotiwa kuuawa na mtu huyo. Wafungwa wengine wawili wamefahamika kwa majina ya Tomoaki Takanezawa mwenye umri wa miaka 54 na mshirika wake Mitsunori Onogawa mwenye umri wa miaka 44. Wanadaiwa kuwa waliwaua makarani wawili katika jumba la michezo mnamo mwaka 2003. Na Japan ni mojawapo ya nchi chache zilizoendelea ambazo bado zinatoa hukumu ya kifo na zenye uungwaji mkono mkubwa wa umma kwa adhabu ya kifo licha ya ukosoaji wa kimataifa. Mamia ya watu wamefanya maandamano katika barabara za mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, kuelekea katika ofisi za Marekani zilizofungwa na kuhimiza kuachiliwa kwa mali za Afghanistan ambazo zinazuiliwa. Waandamanaji hao wakibeba mabango yaliyoandikwa tuache tule, tupe pesa zetu zilizofungiwa. Waandamanaji hao wametembea na kukimbia katika barabara kuu za mji huo huku maafisa wa Taliban wakionekana kuwalinda. Ufadhili wa kimataifa kwa Afghanistan umesitishwa, mabilioni ya dola ya mali ya taifa hilo hasa zilizoko nje, hasa katika taifa la Marekani, zimefungiwa mara baada ya Taliban kuchukua madaraka kimabavu katikati ya mwezi wa Agosti. Ukosefu wa ufadhili umedhoofisha uchumi wa Afghanistan ambao tayari umedorora na kuchangia kuongezeka kwa umaskini, wakati mashirika ya misaada yakionya kuhusu uwezekano wa mzozo wa kibinadamu, na hakuna nchi ambayo inatambua rasmi utawala wa kundi hilo la Taliban kutokana na rekodi yake ya awali. Na mazungumzo yameanza kati ya Urusi pamoja na Marekani kuhusiana na swala la mapendekezo ya dhamana za kiusalama zilizotolewa na Urusi, na kuna uwezekano kuwa pande hizo mbili zitafikia makubaliano. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la RIA lililomnukuu mwanadiplomasia mmoja wa Urusi. Urusi ilikuwa imependekeza kwamba jumuiya ya kujihami ya NATO haitajumuisha Ukraine au kupeleka silaha na wanajeshi katika eneo hilo, licha ya ari ya Ukraine kujiunga na jumuiya hiyo na malalamiko kwamba wanajeshi wa Urusi wamekusanyika karibu na mpaka wake. Hali hiyo ikaashiria tishio la uvamizi na wasiwasi mkubwa dhidi ya Ukraine. Mjumbe mkuu wa mazungumzo hayo ya amani wa Urusi, Konstantin Gavrilov, amesema Urusi bado haijaamua ni hatua gani itachukua ikiwa NATO haitazingatia mapendekezo yake, lakini Umoja wa Ulaya unaelewa kwamba taifa hilo halitoi tu vitisho. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.